Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.
Assalamu alaikum mtazamaji wa Firdaus Online TV, na kama ilivyo ada yetu hatusahau kukwambia hakuna kitu ambacho hupaswi kufanya kama kuto subscribe channel yetu kubwa kabisa ya Firdaus TV. Usisahau kusubscribe, kucomment pia, kulike, kushare pia katika channel yako kubwa kabisa ya Firdaus TV. Na hapa tulipo tupo na shekhe ambaye anakupa faida mara kwa mara. Ukitazama channel yetu ni faida tupu, ambapo umetoka kwenye mvuji, tulipita katika faida ya mtutukanga, mara faida ya mkunazi pia, zote unazipata katika chaneli yako kubwa kabisa ya Firdaus TV. Tupo na Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadli, mambo yake mazito sana, na hapa kashika mti wa mbaazi. Asalamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Na mimi nasema kwamba amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi mnaonitizama, ndugu zangu katika imani ya Kiislamu na ndugu zangu katika Adam. Matumaini yangu wazima nyote bukhair wa afya. Wagonjwa waliokuwa wagonjwa wanatazika na maradhi, Mwenyezi Mungu awape shifa biaunillahi tabaraka wa taala.
Watu wanasema, hasa watoto wanasema mti ambao una faida nyingi ni kisamvu. Kuna mboga, kuna muhogo, kuna kuni, lakini tumeona umeshika mbaazi. Mbaazi tunavyojua sisi ni mboga kama mboga. Faida yake nyingine pia umekuja leo kutuelezea faida yake nyingine tofauti na hiyo. Wengi tunajua hii ni mboga tu, lakini hamna faida kitu kingine. Kitu kingine ni kitu gani ambacho unaweza ukatugea
Tabaa swali tabaan, yalla ya salam, swali zuri kabisa tu. Kwanza naomba nitoe faida hii. Haya yote unayaona, miti inakuwa ni mboga, na kuna mimea mingine huwezi kula shekhe. Kuna majani ukiala wewe unakuwa mwenda wazimu shekhe.
kabisa?
Lakini Mwenyezi Mungu atusemeza kutuambia ndani ya Qur'ani, fa amma bi ni'mati rabbika faadith, neema za Allah unazihadisia, wazisimulia. Leo wale ambao hawataki kuamwabudu Mungu wanakwama sana. Mimi nakwambia wewe ambao unakataa kumwabudu Mungu unakwama.
Ndio.
Mwenyezi Mungu sisi anatupenda sana. Mwenyezi Mungu anatupenda sana. Kuna majani sisi watu wa madawa, kuna majani ukiala shekhe unakuwa mwenda wazimu ndani ya sekunde mbili. Kuna majani ukiyakamata tu, haya majani yana hatari shekhe. Kuna majani yanaitwa majani ya mdulandula na zile ndulandula. Ukizikamata ukaziminya, kuna maneno ukiyasema mara saba, mtu anavimba kichwa na kinapasuka hapo hapo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hatari, vitu vipo. Vitu vipo.
Kabisa.
Haya majani niliyokamata mbazi, ukichukua majani ya mbaazi yaliyodondoka, ukachukua na mchanga wa makablini, kuna maneno ukiyasema alafu ukaweka mahala, mtu akipita shekhe anakuwa mwenda wazimu.
No, habari nzito
Habari nzito. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala, kuna vitu ambavyo sisi hatuwezi kula, lakini Allah subhanahu wa ta'ala namna ya kutupenda, yale majani ambayo mimi na wewe hatuwezi kuyala, yale majani au ile mimea wanakula mbuzi, wanyama wengine. Hao wanyama Allah subhanahu wa ta'ala akatuhalalishia tu wale, yani majani ambazo hatuwezi kuyala, ili sasa yaweze kutufikia tupate protini na tiba.
kabisa kabisa.
Yale majani Allah akaturahisishia, Mungu akaturahisishia yale majani wakala wanyama, mfano mbuzi, ng'ombe, sungura. Sisi tunakula nyama za ng'ombe na mbuzi. Kwa hiyo sasa yule mbuzi ukienda kumla tayari ana matilio ya yale majani ambayo wewe ulikuwa huwezi kuyala. Vitu ni vizito, kuna vitu vingine huwezi kusema hapa hadharani Sheikh.
Kabisa kabisa.
Siri kubwa sana. Usifikiri mateja wao wote wanaokuwa mateja wote wamezaliwa vile. Hao wenda wazimu wao na waona, hao haya hawa mandondocho na waona wote wamezaliwa hivyo. No, ndio maana slogan tunasema kwamba wewe hiyo sio hali yako, ila umekwamishwa na mtu anaitwa mchawi. Leo unakwenda hospitalini unapimwa, unaambiwa dada, mayai yako ya uzazi yako salama kabisa. Lakini mdada huyo aingia ada zake, yani hedhi zake hapati, na hatumii kinga ya aina yoyote, wala mimba hazikai. Toka amezaa katoto wako kamoja basi ndo basi. Au wengine hata kamoja ako hata asikapate.
Msiba mzito sana.
Nakwambia usichoke. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Na hii sio hali yako.
Na hii siyo hali yako. Inawezekana ushakwenda kwa waganga sana, ushakwenda kwa masheke wengi sana. Tuliza akili yako vizuri. Unapomsikia mtu anafanya tiba, kwanza soma introduction ya maisha yake shekhi. Unakwenda kwa mtu ambaye hajawahi kushika 100,000, hali yake kula yake yenyewe inamshinda shekhi.
Hatari sana.
Kuvaa kwake kuna mshinda shekhe. Alafu anakuambia wewe unaumwa. Hata kama una tatizo atakwambia wewe una nini?
Unauma.
Una tatizo. Ndio maana lecture ya dawa zangu kama ulivyoona nimekuwa nikiwasaidia watu wengi sana bure.
Ndio.
Madukani juzi mmeona nikiwagawia watu dawa bure.
Na inawashangaza sana watu.
Alhamdulillah.
Juzi uligawa dawa ya macho.
Niligawa dawa ya mocho bure.
Ndio.
Msikitini pale umeona watu nikiwakabidhi dawa ambao gharama zake ni kubwa. Hapa zawiani kwangu naona kila Jumapili watu wanagaiwa chai dawa bure. Kila Alhamisi watu wanapewa makombe bure wanakunywa. Hii ni kwamba Mwenyezi Mungu Bwana akiamua kufungulia na kufungulia. Nimepata faida nyingi sana, nimepokea simu nyingi sana. Hivi tumetoa kripu na kripu inazidi kutembea. Watu wa ardhi ya Nairobi na Mombasa tunataka watu 100 au 150. Namba ya simu, tuma voice, tuma matatizo gani, kitu gani kinakusumbua, then baada ya kutuma mimi nitakutumia dawa bure pasina malipo. Nimekuwa mwenye kupokea zawadi mbalimbali, viwanja, magari, mabodaboda haya. Mtu asema shekhe, mimi huwezi kuamini. Juzi kila kitu ulichonipa mimi nimepona.
Ndio.
Sasa huyu akipona ataniletea watu. Na namna ndivyo ilivyo. Kwa hiyo imekuwa ni kawaida yangu kuweza kutoa faida. Haraka haraka pasina kuchelewesha muda tabaa. Katika mkono wangu nimeyashika majani ambayo tumesema ndio kipindi chetu cha nne.
Ndio.
Haya yanaitwa majani ya mbaazi. Haya majani ya mbaazi yana siri kubwa sana na yako na faida nyingi sana. Haya majani ya mbaazi yana uwezo wa kuondoa uchawi wa aina yote. Haya majani ya mbaazi yana uwezo wa kuondoa mikosi ya aina yote. Haya majani ya mbaazi yanaweza kupambana na wachawi na washirikina wa aina yote. Haya majani ya mbaazi ni kiboko na ni fimbo ya kuwachapa wanga pamoja na wachawi. Haya majani ya mbaazi unaweza kuyachuma ukayatwanga twanga, baada ya kuyatwanga twanga ukayaweka katika sufuria, ukapika mafuta, ukachanganya mafuta ya mnazi na mafuta ya nazi, tumeelewana, na mafuta ya mnyonyo na mafuta ya karafuu, ukawa unapaka katika mwili wako, inaondoa hasad, inaondosha uchawi, inaondosha upepo mbaya katika mwili. Lakini majani haya mbazi ukiyatwanga twanga ukayachemsha ukapata dawa hii ya kunywa, ukayatwanga twanga ukachemsha ukawa unakunywa asubuhi na jioni, inaondosha uchawi. Lakini wale ambao wanalala wanaota wanalishwa, wako shughulini, shekhe, kuna watu wanalala wanaota wanalishwa. Unalishwa nyama za maiti wewe. Unalishwa huko shughulini bwana, unaulizwa sahani yako tuweke nini? Bwana, niwekee nyama nyingi na minofu mingi sana, siku nyingi sijala nyama.
Na unawekewa kweli.
Usingizini hiyo shekhe, mtu yuko usingizini. Alafu akiamka asubuhi, da, ndoto za jana nzuri bwana. Ah, nimepiga mikuku hiyo.
Anatafuta stiki tu.
Wewe ukiota unalishwa mambo makuu mangapi? Manne.
Manne.
Jambo la kwanza unalishwa jicho la bundi. Jambo la pili, wanga wanapokuwa wamekaa katika chama cha kichawi, ile siku ya nne umeingia katika chama cha kichawi. Mimi ndo bingwa na mwamba wa kusema siri za wachawi na la kunifanya wachawi hamwezi lolote. Kama unajaribu, jaribu. Ile siku ya nne umeingia katika chama cha kichawi, watakwambia wewe uko chialo, utasema naam. Watakwambia katafute damu yako. Unaposikia damu yako, maana yake mtoto wa mjomba wako, mtoto wa shangazi yako, au mtoto wa ndugu yako. Ile maiti ya mtoto utakwenda mtoto atapigwa maradhi ya kichwa, atakufa. Baada ya kufa utakwenda katika kaburi. Baada ya kwenda katika kaburi utapiga mara saba, ile maiti itatoka. Baada ya ile maiti kutoka ya kitoto kichanga, utatia katika kinu. Subhanallah. Baada ya kutia katika kinu utaambiwa vua nguo zako zote, Sheikh. Hatari. Utavua nguo zako zote, utabaki uchi. Utaanza kutwanga twanga katika kinu. Pa, pa. Subhanallah.
Anayetwangwa hapo ni mtoto.
Mtoto shekhe, maiti huyo. Mtoto analia, anapasuliwa pasuliwa utumbo wote. Baada ya hapo ile nyama itamiminwa katika majani ya mgomba. Baada ya hapo kuna dawa inaitwa mbungo wa shamoto tulole mashaka. Watu wa bara wanaijua vizuri. Na kama kuna mchawi, mbungo wa shamoto tulole mashaka.
Hebu rudia rudia kidogo mbungo.
Watu wa kusini nao kama kuna wachai wanazijua hizi dawa zikitajwa. Hatari sana. Usembe hatari sana huo. Unahifadhiwa katika kibuyu. Na huo unahifadhiwa katika kibuyu, unachanganya na damu ya ezi ya mwanamke shekhe. Hatari. Wewe mwanamke unasema mimi sipati ada zangu. Huyo mwanamke asiyopata ada ukimuuliza, je, kuna dalili unazipataga za kuingia katika ada? Anasema ndiyo, maziwa yanauma, kiuno kinauma, hamu ya tendo la ndoa siwezi kufanya seksi, siwezi kufanya tendo la ndoa. Ukija kumuuliza, mbia siku zangu sizipati. Maana yake zile dalili unavyokuwa unasikia maziwa yanauma, kiuno kinauma, mgongo unauma, vile ndivyo uko katika siku zako, ila zile damu huwa zinachukuliwa. Au mwingine akiingia katika ada zake ana bleed kidogo tu, kidogo. Yaani kijidamu kidogo mpaka tishu.
Ndio.
Kuna dada mmoja mimi ashakoniambia hivi.
Shehe, mimi sihangaiki na pedi, natumia tishu. Yaani kile kijitishu anaweka tu pap, ndio damu yake. Yaani kidamu, yani vitone viwili vitatu. Alafu anajiona mjanja. Hey, Mungu mimi ananipenda, midamu haitoki nyingi. Haitoki nyingi. Wachawi wanakula damu yako hiyo dada yangu.
Hatari sana.
Hatari. Sasa ile maiti baada ya kuitwanga watakuambia kula. Katika kula wewe ulio katika chama cha kichawi uruhusiwi kula minofu. Unakula utumbo ule. Utakula shekhe, unaona kinyaa kwa sababu si mchawi. Na hata wewe unanitizama unaona kinyaa kwa sababu si mchawi.
Ila wachawi wanaotizama wanaelewa shughuli.
Ndio nyama zao tamu. Sio unasikia juzi Kiwalani. Sasa nyama zao tu tamu, naambia nenda Vingunguti kule. Miamani kule kuna bucha. Nendeni mkale ng'ombe kule. Hatari shekhe. Na haya wanayafanya kama nilivyosema katika klipu ile kwamba tayari ashamtafuna jongoo na konokono, kwamba ana uwezo wa kufanya lolote pasi na kuogopa, pasi na kinyaa. Ndio maana anamtafuna jongoo na konokono. Tafuna shekhe. Hatari. Kwa hiyo wewe utakula utumbo ule. Ile unatoa ile unatafuna. Baada ya hapo utashindwa ile nyama iliyobakia. Nyama iliyo utaambiwa pita katika kila nyumba unawapa watu ambao hawajalala bila dua. Wale watu waliolala pasina maombi, umelala bila maombi shekhe. Umetoka from there pap umejilaza. Umetoka pap umelala. Fanya maombi, wewe Mkristo, wewe Muislamu, Muislamu unasoma Qul huwallahu ahad, sura bil falaq, sura bin nas, bismika allahumma amutu wa ahya, alhamdulillah alladhi bismika allahumma amutu wa ahya. Na ukiamka alhamdulillah alladhi ahyana ba'da amamatana wa ilayhi nushur. Sio unaamka tu pap. Wewe unaamka asubuhi, mwili wa leo
Siku hizi unaamka tu unawasha data.
Ushalimishwa shekhi.
Ukiamka tu unawasha data siku hizi. Ndio watu wa siku hizi.
Ukiamka unaingia internet. No, hata kama uji basi sema Mungu ni mwema kwa kuniamsha salama.
Kabisa.
Au kila Mwenyezi Mungu naomba ulinzi wako. Wachawi wapo kazini. Kwa hiyo haya majani bwana, tuko katika kuendelea kutoa faida. Hiyo ni clip nyingine, simalizii vyakula vitatu na vyote unalishwa.
Ndio.
Hicho kipindi kingine.
Ingekuwa nzuri sana hiyo.
Hatari sana.
Ingekuwa nzuri tukamalizia na hiyo Sheikh.
We kaa hapa hapa, kaa hapa katika channel yetu Firdaus TV, utapata faida nyingi sana. Ipo siku nakuja kuambia vyakula vitatu, vyakula vinne ambavyo unaota unalishwa shekhi. Moja ya vyakula shekhi, unalishwa matapishi na damu za hedhi za mwanamke.
Subhanallah.
Hatari shekhi. Na mtu akiamka uma na harufu ya nyama, huyo mtu ukimuuliza ana wiki hata dagaa jala.
Kabisa kabisa.
Mchicha mchicha na yeye, kachumbali kachumbali na yeye.
Lakini akiamka na harufu ya nyama.
Na harufu ya nyama, alafu anajiita mwamba. Wachawi wa siku hizi haya, big up, big up. Unaumizwa, shtuka. Sasa ndugu zangu, ni faida hizo na tunaendelea kutoa faida. Kwa mtoto aliyechelewa kutembea, kachukue majani yaliyojidondosha ya mbaazi 7.
Usichume.
Usichume yale yaliyojidondosha. Na majani yaliyojidondosha utayakuta pale chini. Yale majani 7, alafu kisha baada ya kuyapata yale majani 7, yale majani utayaweka katika sufuria, utayachemsha. Baada ya kuyachemsha yale maji, yule mtoto awe anaoga asubuhi na jioni. Atatembea ndani ya siku 7, nakwambia haya.
Shehe, moja ya meseji ambazo huwa zinanisumbua sana za watu huwa wananiuliza baada ya kujua kwamba Firdaus TV huku tupo huku tunafanya haya mambo. Walikuwa wananiuliza kwamba wanamuonaje mbaya wao hasa wakiwa wamelala. Na leo umesema umeshika hii, inawezekana kwamba ikafanya fanya ukamwona mbaya wako.
Asante, asante, asante. Taba humo humo. Lakini ujue kitu ambacho hujawahi kukiona shekhe mara ya kwanza, ushuzi na haja kubwa zitakutoka.
Kabisa, ujiandae kwa yote, kwa lolote.
Kuna kaka mmoja nilimwelekeza hii namna ya kumuona mchawi. Unachuma majani 11 ya mbaazi, unachukua mzizi wa mbaazi, ila sasa uvichukue saa 8 usiku.
Saa 8 ya usiku.
Saa 8 usiku unachukua.
Ya usiku.
Hatari sasa, ukute katika shamba la mtu saa 8 usiku. Baada ya kuvichuma saa 8 usiku, siku yoyote tafuta saa 8 usiku. Tafuta beseni, weka maji, weka yale majani 11, 10 au 11, lakini then weka na huo mzizi. Halafu chukua chumvi ya mawe, nuizia. Nataka nimuone mchawi, nataka nione majini, nataka nione wachawi namna wanavyofukua maiti, namna wanavyochoma nyama za maiti, nataka nione namna wanavyoroga na kuanga. Halafu tarusha pyap. Shida dakika moja nyingi sana.
Ah, wow.
Usiwashe taa. Kijana mmoja alifanya akamuona mama yake mzazi.
Subhanallah.
Hali ya kuwa mama yake mzazi ashakufa miaka 10, nilisema juzi msikitini pale Kichangani.
Ndio.
Ndivyo namna ya kumuona mchawi. Lakini katika moja ya faida kubwa sana, mzizi wa mbaazi Sheikh.
Ule mzizi wako ambazo hususan wakina mama wanaenda katika shughuli, katika vikoba, sijui katika nini, wewe chukua tu kidogo katika kijimzizi. Haina haja ya kumtafuta mganga basi akakuandikia tarasi, akakuandikia wanajisema maneno kibao akakuandikia, alafu kwa unatembea nalo. Hata ukifungua pochi unafungua kwa kujificha, mashoga zako wasione ile ilizi.
Ndio.
Kimjiti tu kidogo. Mimi sana sana katika makanzu yangu huwa ninavyo, ila hii kanzu sina.
Ndio.
Kidogo tu, hata huwezi kujua kwamba mimi nina bakora.
Ndio.
Tena nyingine nakitoa kabisa na natoa stiki. Alafu naona mchawi anakutolea macho. Sababu si una bakora yake.
Ndio, ndio, kabisa kabisa.
Katika madaladala haya shekhe. Tena maisha na karna tuliyokuwa nayo shekhe. Haya nayo yasema tuyafanye kazi ndugu yangu.
Ndio.
Karna yetu tuliyokuwa nayo imejaa sana wanga kuliko watu.
Ndio.
Wanga ni watu lakini sio watu, uelewe hicho Kiswahili.
Ndio. Nakuelewa vizuri sana.
Uchawi umejaa, uadui umejaa shekhe. Uvuki nyumba ya pili, nyumba ya tatu lazima utakutana na misukule shekhe. Watu wamatilie umwa. Shekhe, wengi hawauzi nyama, wanauza nyama za watu.
Watu watakuwa awali.
Dagaa, unaona dagaa zinazouzwa hizi hizi. Shehe, wengine wanauza vidole vya watu.
Do.
Vitumbua unaviona watu wanachotea mikono ya maalibino. Siri tunazo shekhe. Siri tunazo.
Do. Tayari.
Tukisema tufunguke hapa media zitapata, tutatetemesha YouTube, tutatetemesha TV.
Patakuwa hapatoshi.
Patakuwa hapatoshi. Kwa hiyo rizika kwamba majani haya ya mbaazi yana faida kubwa sana. Wewe ambao uolewi, una mikosi, upendwi, chukua majani ya mbaazi haya, alafu funga na ukindu mmoja. Baada ya kufunga na ukindu mmoja, tia katika maji ya mvua, usichemshe. Maji ya mvua oga asubuhi na jioni ndani ya siku 11. Mikosi, mabalaa vyote vitaisha. Kwa hiyo kaa hapo hapo Firdaus TV kwa ajili ya kuweza kupata faida nyingine tena. Haya majani tuliyokuelekeza sasa tunafunga na faida. Mwendelezo wa vipindi vyetu leo tunafunga kwamba majani yote haya tuliyokuelekeza ni nyungu kubwa sana. Atakayehitaji nyungu anitafute na namba zangu za simu, nitakwambia gharama za kupata hii nyungu, ambayo ukijifukiza kama una maradhi yoyote, una nuksi, una hasad.
Ndio, na namba zako zipo. Sawa.
Na watu ambao walikuwa wapo kama bado wapo zawiani, nadhani watakuwepo inshallah, watapata fursa kuinamia nyungu, ambayo nyungu hii tutaitengeneza na utaona majani haya tuliyokuelekeza, majani ya mkunazi, majani ya kivumbasi, majani ya mvuje, majani ya mbaazi. Majani mangapi hayo? Manne. Lakini then tutaweka na unga wa msaka uchawi. Unga wa msaka uchawi una hatari sana. Robo kijiko kuweka katika uji ukanywa, inafungua kizazi, inafungua mwili, inaondosha uchawi. Kwa hiyo hii nyungu tutaiandaa ya majani ya mkunazi, alafu watu wanafunikwa, unainamia, alafu ile inakupiga. Imechanganywa na kombe moja. Hatari Sheikh, utaona maajabu makubwa sana kwa idhini na kwa taufiki na kwa uwezo wake Allah Subhana wa Ta'ala. Ni ndugu yako kijana wako Maalim Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadri.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu